Sana. Mimi naitwa Beata Emanueli, nimetoka Visiga Madafu hapo, nampenda Yesu. Mimi nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Jumatano, kipindi baba ana kuonana mmoja mmoja, baba alinitolea unabii mkubwa sana.
Utoe huo unabii, usiogope kusema.
Alinitolea unabii kwamba sisi kwetu tunaumwa, tunaumwa afu tunakufa. Yaani umri hakuna anayefika uzeeni, yaani umri tu kufika umama ukaka tunakufa. Ni kweli ndio hivyo. La pili, nilikuwa ni maisha yangu magumu, yaani nilikuwa nalala njaa. Hata kanisani saa zingine, yani nilikuwa na rafiki yangu namshukuru, alikuwa ananichukua saa zingine twende nyumbani, fika pale tunapika, ananipa chakula.
Huyo rafiki ni wa hapa hapa.
Yule pale rafiki yangu.
Safi sana. Hiyo ndio kitu napenda mimi kwa watoto.
Ananichukua ananipeleka nyumbani kwake, tunapika, tunakula, saa zingine ananipa hela, saa zingine ananipa nauli. Pia namshukuru Mungu. Nilipofika mahali hapa baba akaniombea, akaniambia mwanangu, mikono yako imefungwa, lakini Mungu leo anakufungua. Kweli nikafunguliwa mahali hapa, nikaja baba akaniambia kuna biashara utapata. Kweli nikapata biashara mara ya kwanza, nikapata mtaji mahali hapa, nikaendelea nikawa nauza nguo, nikachukua tu nguo za mitumba kutokana na langu ilikuwa ndogo. Juzi siku ya Jumanne, yani siku ya maombi ya wamama. Kwanza wamama ambao mji Jumanne nakupeni pole. Yaani siku ya Jumanne ni siku ya mama ya kupokea. Mimi nimepokea siku ya Jumanne. Baba aliniambia mwanangu, naona biashara ingine. Kaniambia mwanangu, naona biashara ingine, lakini baba sikumuelewa. Nikasema biashara gani? Akasema hata kama ilikuwa ya zamani imekufa, lakini naona mwanangu na biashara ingine. Kweli nafika nyumbani naambiwa mama, umetafutwa wewe na serikali si kawaida. Kwa hiyo naambiwa haraka sana nenda. Kweli nilivyokwenda kule nikakuta tena simu yangu ilikuwa imevunjika hapa hapa, kuna mtu alidondokea kwenye mambo ya mapepo, lakini nikamwambia Mungu nakushukuru, najua kuna kitu. Kweli nikafika pale simu yangu ilikuwa mbovu, nikafika akasema nenda kanani singezi simu yako. Nikaenda nikatengeneza simu yangu, nikarushiwa hela. Baba, nimepata mtaji na kushukuru Mungu, namshukuru Mungu. Mungu namshukuru kwa kupitia baba yangu Dennis Makundi, kwa sababu ni maombi yako anatufundisha mpaka sisi tunapanda. Baba, mimi nilikuwa sio mtu, nilikuwa sithaminiki na nina kibali kwa watu wote sasa hivi.
Una muda gani hapa?
Yaani na muda nadhani huu ndio unaishia kwenda wa pili.
Lakini nakumbuka sasa, hebu just imagine, ni mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti kule muda mwisho kule. Siku ambayo anampa unabii mara ya kwanza, alafu akatoka hapa akaenda sehemu nyingine.
Ndio baba.
Mimi hajaniambia mtu. Roho Mtakatifu ananiambia kuna sehemu uliomoja asienda ameenda.
Kweli. Ni kweli.
Nikamsema sana mbele ya kanisa. Unakumbuka eh?
Kweli baba, ni kweli.
Je, angekata tamaa asingerudi tena lingetokea hili? Kwa Mungu anasema, andiko anasema Mungu akikupenda na kurudi alafu anakurudia.
Lisingetokea. Kweli baba.
Haleluya.
Tunapokosea baba tukanye tuone, maana unatufundisha. Tena unapotukana ndio Mungu na yani Mungu nana anazidi kutuinua. Ila ukituacha tutaharibikiwa.
Haleluya.
Yaani na maana ungeniacha baba ningekuwa nimeangamia. Tena ningekufa. Na midudu nyumbani kwangu imekufa baba.
Ni lini?
Mikenge limekufa kwangu, zinga la kenge limekufa hapo. Na limdudu lingine sijui limdudu gani kama lipepea ukubwa limekufa hapo. Kwangu kulikuwa na mijusi baba. Kila ninapokwenda hiyo mijusi huwa inanifuata miwili.
Kwani hujawahi kwenda kanisani sehemu nyingine?
Ninaenda makanisa mengi hawajakufa, wamekufa.
Lakini hawajafa. Baada ya kuja hapa nasema mijusi inayotembea nyumbani kwako na uchawi ukafe katika jina la Yesu.
Tena baba, kulikuwa sijawahi kukwambia, nilikuwa na jirani yangu mganga kienyeji. Huyo baba alikuwa ananisumbua. Juzi nimeungana naye yule baba kakaa pembeni ananiogopa, akasikia kwenye nyumba kaacha njia.
Nasema adui yako akuogope, aache njia, aachie maisha yako. Ndio.
Namshukuru Mungu sana baba. Tena namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, sina la kusema na namrudishia Mungu utukufu.
Haleluya.
Na hata sasa hivi nilikuja hapa baba sina nguvu, sio kaniambia mwanangu naona unataka nguvu, nikamwambia ndio. Baba nimepokea nguvu, naona ushindi. Nilikuwa nyumbani kwangu baba silali, nikiingia ndani yani nyumba inayumba sana. Kweli kabisa.
Naona hata sura yako inang'aa sasa.
Ni kweli baba.
Mungu akubariki.
Sasa hivi hata ndani kwani nilikuwa nikikaa baba pale nyumbani kinakuja upepo mkali nakuta naishiwa nguvu pamoja na wanangu. Sasa hivi ule upepo siusikii tena, nalala vizuri.
Walikuwa na kushambulia. Mungu aendelee kukulinda katika jina la Yesu.
Amina baba, asante Yesu.
Barikiwe sana.
Amina.
Unatisha.